Tuna familia yetu wa YouTube channel yetu ya 5 Notes. Mimi naitwa 5 Notes, unaweza kaniita Omari. Karibu sana kwenye makala zetu, na hii ni sehemu ya 4, ni mwendelezo wa makala yetu nzuri sana ya Alinipenda Nikiwa Sina Kitu. Hii ni makala nzuri sana ambayo inakufundisha, inakupa elimu, inakupa vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Amina alipata tishio kutoka baba yake badala ya kupata shinikizo la kumwacha Omari, lakini alionyesha msimamo wa kwamba anampenda Omari na hakujua nini afanye, mara badala ya baba yake kumwambia kuwa kama atamchagua Omari basi asahau kabisa kuwa ni mtoto wake. Alinipenda Nikiwa Sina Kitu. Sehemu ya 4, uamuzi mgumu wa Amina. Usiku ule Amina hakulala hata dakika moja. Maneno ya baba yake yalikuwa yakirudi kwenye kichwa chake kila mara. Ukimchagua Omari utasahau kabisa kuwa wewe ni mwanangu. Ukimchagua Omari utasahau kabisa kuwa wewe ni mwanangu. Hizi ni kauli zilizotolewa na baba yake, tulizisikia kwenye sehemu ya pili, tulizisikia kwenye sehemu ya tatu. Machozi yalimtoka kimya kimya. Kwa upande mmoja kulikuwa na baba aliyemlea tangu akiwa mtoto. Kwa upande mwingine kulikuwa na mwanaume aliyempenda kwa moyo wake wote. Hakujua afanye nini. Huko ulikuwa mtihani mgumu sana. Hali ya usiku ilikuwa mbaya sana. Amina hakupata usingizi. Asubuhi iliyofuata Omar alikuwa amesimama kwenye bustani ile waliozoea kukutana mara kwa mara. Dakika 10, dakika 20, nusu saa, hatimaye Amina alifika. Lakini safari hii hakuwa na tabasamu. Uso wake ulionekana umejaa huzuni. Omari alimsogelea. Amina, kuna nini? Amina alishusha kichwa kwa sauti ya chini kabisa. Baba yangu amejua kuhusu sisi. Omari alikaa kimya. Amesema nikikuchagua atanifukuza nyumbani na kunifuta kwenye urithi wake wote. Omari alihisi moyo wake ulipasuka, lakini alijitahidi kutulia. Akamshika mkono Amina akamwambia, usilie my darling, mimi ni wako, ni mali yako, chaguo lako sahihi la moyo wako. Hakika wewe ni mwanamke bora na wa thamani. Sitaki uwe sababu ya kugombana na baba yako au familia yako. Machozi yakamtoka Amina, lakini Omari alisema, siwezi kuishi bila wewe. Omari akavuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa sauti ya utulivu, kama upendo wetu ni wa kweli, tutapigana nao kwa heshima, si kwa chuki. Maneno yale yalimfanya Amina amkumbatie kwa nguvu huku akilia. Hakujua kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa amejificha nyuma ya mti akimpiga picha. Baada ya dakika chache, picha zote zilitumwa kwa baba yake Amina. Ndani ya ofisi yake, baba yake Amina aliziangalia picha zile kwa hasira, akainua simu na kumpigia. Leo usiku nataka huyu kijana akamatwe. Ili ni agizo alilopewa yule mzee wa suti nyeusi. Lakini kumbuka, asiumizwe Omari. Nataka tu atoweke kwenye maisha ya mwanangu milele. Mwanaume aliyopokea simu alijibu kwa kifupi tu, nimekusikia mzee. Usiku ulipofika, Omari alikuwa akitembea peke yake akirudi nyumbani. Ghafla gari nyeusi lisilo na namba lilisimama mbele yake. Mlango ikafunguka kwa nguvu. Wanaume watatu waliovaa nguo nyeusi wakashuka haraka, kisha wakauliza kwa lugha fupi tu, wewe ndio Omari? Hakupata hata nafasi ya kujibu. Mkono mmoja ukafunika mdomo, mwingine ukamvuta ndani ya gari. Mlango ukafungwa, gari likaondoka kwa kasi likitoweka gizani. Hii ni makala yetu ya mapenzi Alinipenda Nikiwa Sina Kitu. Hii ni sehemu ya 4 na huu ndio mwisho wetu sehemu ya 4. Lakini najua una maswali ya kujiuliza. Omari amepelekwa wapi? Je, Amina atajua kilichomtokea? Ni nani hasa aliyepanga njama zote? Usikose sehemu ya 5. Mimi naitwa Omari. Make sure you follow 5 Notes kwa simulizi kali za mapenzi. Mwandishi ni 5 Notes. Ciao.